Ilikuwa kama stori naishiwa ndotoni kwala yaonekani. Mbona umekoka moto na ungua moyoni hayawani. Tulikuwa wanafunzi, tulisoma na kufaulu, tulipendana kwa wanani.
Mambo vipi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Karibu katika msimu mwingine kabisa wa exclusive interview ndani ya Ruvuma TV. Kama kawaida huwa tunapata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali kutoka pande hizi za mkoa wa Ruvuma, lakini vile vile hata nje ya mkoa wa Ruvuma. Basi leo hii tumepata bahati ya kutembelewa na msanii G Luck Bahati. Ni msanii ambaye amefanya vizuri Tanzania, sio tu mkoa huu wa Ruvuma. Amepata bahati ya kutoa hit song na msanii Baraka the Prince na nyimbo nyingine nyingi sana. Basi kufahamu mengi juu ya msanii huyu G Luck Bahati na nini tutarajia kutoka kwake, kaa nami Nancy Mbogoro wa Ruvuma TV. G Luck Bahati, mambo vipi?
Poa kabisa, shwari.
Aha. Fresh fresh, naona umeng'ara ng'ara, bling bling kwa sana.
Ya, kawaida, kawaida, si unajua.
Eh?
Ni vitu vya kawaida.
Sawa. Swala kizushi, hivi kwa nini wasanii wengi wanapenda kuvaa kofia alafu ikageuka nyuma? Ina maana gani?
Nikisema niweke hii mbele, taziba watu wataniona. Kwa hiyo nikiweka nimegeuza nyuma naonekana sura yangu.
Kwa hiyo okay. Anyways, inapendeza sana.
Ya, sio nijifiche au vipi, yani kwa sio poa.
Okay, sawa sawa. Hebu tuambie, wasanii wengine huwa wanakuwaga na msemo. Kwa mfano, ukimsikia Diamond unasikia Simba, ukimsikia sijui nani unasikia chui. Wewe G Luck Bahati una msemo gani?
Sina msemo, sema wengi wanaita tu Jibati. Hasa watoto wa kike.
Ah, watoto wa kike.
Wanapenda sana wanaita Jibati, kwa hiyo napenda bahati, kwa hiyo hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo sinaga msemo, sijui nini au kujitaja sana kwenye nyimbo zangu, hapana. Watu wanajua tu kwa kazi zangu ya.
Kwa huko Silent Killer.
Ya, kama hivyo.
Inapendeza sana. Hebu tuambie mtazamaji wa Ruvuma TV ambaye anakuona leo kwa mara ya kwanza kabisa, hakufahamu we ni nani. Tuambie we ni nani?
Mimi ni mwanamuziki ambaye natokea chimbuko la mkoa wa Ruvuma, msanii wa chimbuko la mkoa wa Ruvuma. Atoka miaka hiyo, baadaye nikawa nimetoka nimeenda Dar es Salaam, sasa hizi ni msanii mkubwa tu.
Miaka hiyo unamaanisha miaka gani tena? Karne za Yesu au mtume?
Sio sana, lakini toka muziki umechangamka hapa Songea
Ni mwaka gani umetoa wimbo wako wa kwanza? Sema G Luck Bahati, sasa huu ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa, nimeandika mwenyewe au umeandikiwa? Lini umetoa wimbo wako wa kwanza kabisa?
mwaka 2012.
Ulikuwa unafahamika kwa jina gani?
Inaitwa Haionekani.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulitoa hapa ukiwa Songea ama ukiwa nje ya mkoa?
Nilitolea ilikuwa ni Dar es Salaam. Nilitokea hapa, baadaye nikawa nimeenda Dar es Salaam nikarekodi, baadaye nikafanya video nikaachia.
Na video kabisa.
Yeah, na video kabisa.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Okay, una wimbo Imani na msanii Baraka the Prince.
Yeah.
Hebu tuambie, manake kufanya wimbo na msanii kama Baraka the Prince kutoka Songea ni sio jambo dogo.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kuwaje safari yako mpaka ukakutana na Baraka the Prince?
Okay. Baraka the Prince ni msanii mzuri kwanza naweza kusema. Na nilikutana naye kwenye show. Nilikuwa na show fulani za Fiesta, nilikuwa nazunguka. Kwa hiyo nilipata bahati ya kukutana naye, niliona nyimbo yake. Nilipofika Mwanza, show zetu zilikuwa zinaanza Mwanza. Nilipofika Mwanza basi akawa ni mshikaji wangu. Pia naye alipenda azunguke katika mizunguko yetu. Tukawa nilivyozoeana naye, unajua tulikuwa tunapata kidogo mshiko mshiko na nini. Kwa hiyo nilipenda kuwa naye na tukawa tunazunguka wote. Anajilipia, muda mwingine anakwama, anamsaidia. Hivyo kwa maana hiyo kukawa alipofanikiwa kukawa kama kuna deni ndani ya nafsi yake.
Sawa sawa.
Akaona sio mbaya tufanye kitu, na sijafanya naye hiyo tu. Ipo nyimbo nyingine ambayo ipo, anatamani sana nitoe hiyo kuliko hiyo nilianza. Lakini nikamwambia tutulie kwanza.
Unamzungumzia Baraka the Prince kama jamaa yako ambaye ni wa karibu sana.
Yeah.
Mna mahusiano ya karibu?
Yeah, ya karibu, yeah. Ya karibu kwa zamani, zamani, zamani tulikuwa karibu zaidi kuliko sasa hivi.
Zamani. Sasa ili gap hapa katikati vipi tena?
Hapa amepiga hatua, so kama amepiga hatua zaidi yangu, ina maana anachagua pia watu wake wako.
Umesema zamani sasa. Sio kwamba anatakiwa kuvute kamba, manake mlianza pamoja.
Haiombwi ile. Ile haiombwi. Si amekubali kufanya kazi na mimi bwana, ndio fadhila. Kwa hiyo kama kuna lingine basi moyo wake utavyojituma.
Utakavyoona.
Yeah, huwezi ukamlaumu au ukasema nini.
Okay. Okay.
Hivyo wote tunaenda. Yeah, hivyo.
Okay, fresh. Kwa hapa mkoani Ruvuma ukizungumzia G Luck Bahati, lazima jina la utakalolisikia linalofuata ni Foby.
Yeah.
Unamzungumziaje msanii Foby?
Nilimuona katika harakati, nilipenda anachokifanya na nakumbuka nilimuita katika klabu moja, nikamwambia katika wasanii wa hapa wamefanya fanya wengi hapa nasikia wanaimba ila wewe the best, safi. Tufika sehemu nilimwambia unaimba kama vuko. Una vuko fulani hivi, unaona? Akasema nashukuru brother. Mwisho wa siku nikaposti Facebook, nimeandika ni katika wasanii ninavyowaona, niliandika hivyo kwamba kutoka mimi ninavyojiona mimi msanii ambaye anaweza akaja vizuri ni Foby.
Sawa sawa.
Yeah, na ninachoshukuru Mungu tulikuwa karibu, tukawa tunashirikiana pigana tafu hivyo hivyo mdogo mdogo, amepata nafasi sasa ni huyo. Kwa hiyo kumwongelea G Luck, kumwongelea Foby, yeah, nahisi ndio hao tu wasanii ambao
Okay. Okay, tunaona trend, hebu tuende taratibu. Mwanzoni ulianza urafiki na Baraka the Prince.
yeah.
Baadaye mkatoa wimbo pamoja, wimbo ukafanya vizuri, Baraka akasonga mbele. And then ukakutana na Foby, Foby ukawa marafiki, Foby akafanya mziki, Foby uko mbali. Inakuwaje? Kwa nini bado inaonekana yani bado uko kama unasubiri kitu au vipi? Kwa nini wanakuacha nyuma wenzako kidogo?
Sidhani kama nimeachwa nyuma, lakini nadhani kila mmoja ana mipango, kwa sababu ukizungumzia kuachwa nyuma ina maana mwenzako ana mafanikio. Siwezi nikasema Baraka ana mafanikio yake kanizidi, unajua mtu anayekuzidi mtu yote anajua. Lakini Foby huwezi ukasema kwamba kaniacha. Kaniacha kivipi yani? Ana nyimbo ngapi?
Okay,
Ana nyimbo mimi naweza kuzihesabu, ana nyimbo mbili Tanzania. Sasa tuzungumzie Songea. Sisi sasa tunazungumzia Tanzania. Kwa hiyo ya Tanzania ana nyimbo mbili.
Na nyimbo unamaanisha hit songs.
Ana mtihani sana wa kufanya nyimbo ya tatu ili imfanye sasa
Okay. Swali la kizushi, eh? Wasanii wengi inaonekana kwamba kwanza nguze swali. Unaamini kwamba kwa msanii mdogo akitoka na msanii mkubwa labda wakidate, hiyo inaweza ikampa chance ya yeye kutoka kimuziki?
kujulikana, sio kutoka kimuziki.
Aha.
Kuna kujulikana kutoka kimuziki. Akifanya hivyo atajulikana kwa sababu wengi wanatafuta kujulikana. Ufahamike kwanza fulani.
Ukijulikana si ndio unatoka kimuziki?
Kwa hiyo inasaidia kutoka kimuziki bado. Yaani itakusaidia kujulikana wewe ni fulani, umetembea na fulani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ukitoa kazi yako watu wanakufuatilia kwa sababu wewe ulitembea na fulani.
Hapo hapo swala la kizushi. Wewe umewahi kutoka na wasanii wangapi wakubwa Tanzania?
Wakubwa.
Wangapi na nani na nani na nani?
Sasa ni ngumu sana ni ukisema uwataje inakuwa hata sio vizuri kwa sababu mahusiano.
Okay, fine. Tuambie, umewahi?
Nimewahi.
Aha.
Ila zile za bahati mbaya, sio ile
Sio serious.
yani vinatokea ukuta bahati mbaya bwana.
Ah, kuna kitu cha bahati mbaya. Vitu vyote huwa vinakuwa vimepangwa. Unazungumzia kama one night stand imewahi kutokea na msanii?
Hiyo ngazi acha
Okay, sawa. Hebu tuambie msanii gani hapa mkoani Ruvuma unamkubali kwa sasa?
namkubali.
Yaani ukisikia anasema yes, this guy good.
Yeah. Sijasikiza sana kwa sababu saizi siko sana hapa, ila nakubali wasanii kwa sababu wa nyumbani.
Yeah, msanii ambaye ananipa changamoto ni msanii mmoja, kwa hiyo namkubali. Kwa hiyo naomba na wengine wakaze pia. Unajua msanii anayekupa changamoto ndo msanii mzuri.
Swali la kizushi, umewahi kukwea pipa?
Hey, yeah.
Ah? Uko vizuri jamaa.
Nilipata bahati panda mara mbili.
Wapi ulikuwa unaenda?
Siku ya tumefanya show bwana, show.
Au ehe.
Fanya show tumepanda pipa.
Kutoka?
Yeah. Mimi kutoka Dar hadi Mwanza.
Okay.
Yeah, sehemu zingine.
Okay.
Hivyo.
Tuambie kama mzawa, umezaliwa hapa, umekulia hapa, mziki umeanzia hapa. Ile swali la kupima uzawa wako huko una uhalisia kiasi gani kama mtu wa Ruvuma? Nitajie vyakula vitatu tu vya hapa mkoani Ruvuma ambavyo tunajivunia. Vitatu tu. Kwa mfano ukienda kwa Wahaya unakuta ndizi, nini, ehe.
Mimi sijui.
Wanakuitaga Bontown au?
Kwanza mimi sio mzaliwa wa Songea.
Tumeona nyimbo zako nyingi umetoa kwa producer C9.
Yeah.
Kwa nini C9?
Kwa sababu nilipenda kazi zake. Nilipenda kazi zake, afu pia wa nyumbani pia huko.
Tunaye T-Touch.
T-Touch.
Nani wa nyumbani?
T-Touch ni wa nyumbani na nishafanya naye kazi. Uliniambia kuna kazi nimefanya na Samoa kweli. Kuna kazi nyingine tena inaitwa Ulize Moyo nimefanya kwa T-Touch ila muda mrefu. Sema labda kwa sasa hivi ndio sijafanya naye, lakini tutafanya.
Okay, kwa hapa nyumbani mkoani Ruvuma, producer gani ambaye unamkubali kwa kweli?
Nyumbani. Producer inabidi yule ambaye umekaa naye hivi umetengeneza kazi ndio unaweza kumkubali.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuambie ndoto yako kubwa kama msanii ni ipi katika maisha yako ya kiusanii? Ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu ni kumiliki mashamba mengi sana huko kwetu. Yeah.
Sawa sawa. Umeoa?
Bado.
Kwa nini? Manake ukishakuwa msanii na nini tena lazima bahati zinakuwa nyingi, G Luck. Wakina wewe mwenyewe umesema wadada ndo wanapendelea sana kuniita.
Hawatupendi wasanii, yani kitu ambacho kinakuja kwamba wasanii hawatupendi, wanapenda kututumia. Wanawake wanapenda sana kututumia. Alafu wanatuacha. Sasa tutaoa nani? Au mwanamke mwingine ambaye una ndoto yako kabisa kwamba huyu ndio ni muoe, anakuambia nyinyi wasanii nyinyi, hapana. Lakini ndio umempenda yeye, ndio umemchagua. Kwa hiyo wanawake wanataka tu watutumie, si wasanii, watuache basi. Tunapata tabu sana wasanii.
Okay.
Yeah.
Tuambie tukio gani hautakuja kulisahau katika maisha yako ya muziki, kama bahati ukiwa mtaani na wazazi, tukio gani katika maisha yako kiujumla?
Ya muziki. Mi kwa wazazi, ile kuondokewa na mama yangu ile kidogo ilinifanya, yani ilinifanya niathirike kisaikolojia, afu nahisi kuna vitu vingi sana nilipoteza kwa sababu hiyo, kwa sababu tu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea home na nini, unaona, baada ya kumpoteza maza. Lakini ukifika katika muziki nakumbuka tukio moja. Kuna mtu nilienda kufanya show sehemu, nikapewa mkataba wa miezi 6, kila siku usiku nifanye show tu, yani nifanye show. Alafu nilikuwa napewa zile hela ndogo ndogo, 200,000, 300,000, nazichezea zile hela, yani najua kabisa mwisho wa mkataba wangu wa miezi 6 napewa sasa hela zangu ambazo nikirudi Bongo naenda kufanya balaa. Basi fika ile miezi 6, ilipofika ile miezi 6 yule mtu akawa anaumwa. Siku hiyo akawa anaenda hospitali, akaniaga, akaniambia chini, naenda hospitali, tuombe Mungu nikirudi nitakupa fungu lako la maana na ukaendelee saizi na maisha yako ya muziki. Akasema inshallah mama utarudi salama. Basi akawa ameondoka, ameenda hospitali, kakaa kama wiki moja yule akawa amefariki. Hajarudi kule, amefarikia huko, lakini ilikuwa ni Msumbiji.
Basi ile kitu ilinifanya mpaka nikaumwa vidonda vya tumbo, kwa sababu mtu wa kule ambaye aliniacha naye hana interest na muziki kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku pale nilipewa 300,000 nikarudi nyumbani. Kwa hiyo miezi 6 yote nikawa nimepoteza. Kwa hiyo nikikumbuka waga naumiaga sana.
Mm.
Ya hivyo.
Ni nini kilikupeleka Msumbiji kufanya muziki? Nini? Kwa nini Msumbiji? Mm.
Msanii unafuata kwenye pesa, kwenye maslahi. Kule kulikuwa na maslahi kwa upande wangu.
Mhm.
Nilikuwa na ninavyokuambia kwamba unapewa 200,000, 300,000, hizo unapewa tu ndio maana unachezea chezea, maana unaamini kabisa kuna hela nyingi ambazo zipo.
Mm. G Luck, swali lingine la kichokozi chokozi kidogo. Sawa, usichoke.
Maswali ya kichokozi sana. Poa lakini.
Hebu tuambie, kuwa mkweli, sawa. Umewahi kufumaniwa na mke wa mtu ama umewahi kutembea na mke wa mtu?
Kufumaniwa.
Mm.
Sijawahi.
Mhm.
Alafu pia sitembei na mke wa mtu hata siku moja.
Umewahi, hujawahi?
Sijawahi.
Mm.
Sijawahi. Ya mimi sijawahi pia kutembea na mke wa mtu.
Na girlfriend wa mtu?
Au unakuwa hujui. Unakuwa hujui afu mwenyewe anakutafuta hiyo.
Eh.
Anakutafuta wewe mwanangu. Ah, hizo zipo.
Mm.
Zipo.
Sana.
Unatumia message, wewe mwanangu fanya usanii wako. Fanya usanii wako lakini unataka kutembea unatembea na demu wangu. Unaona, unashtukia, kumbe yule, unarudi tena kwa leo tena, oya, inakuaje huku kumbe una mtu mwingine bwana unanizingua.
Mm. Mm.
Na maana nasema wasanii tunapata shida sana. Sisi tunatumiwa, tuna wanawake.
Sawa sawa. Mm.
Wanawake wanatutumia sana.
Lakini mnakubali kutumika, si ndio?
Hatujui sasa, tunakuwa hatujui, unajua huyu ni mwanamke sahihi, lakini mwisho wa siku inakuwa ndivyo sivyo.
Mm. Ah. Okay, sawa.
Ndio hivyo hivyo.
Tuambie kitu gani hukipendi katika maisha yako? Yaani hiko kitu kinakuchukiza balaa balaa balaa.
Ni kusemwa tu pembeni.
Mm.
Mimi nachukia sana kusema pembeni kiukweli.
Basi mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com, tumesikia mambo mengi sana kutoka kwa msanii G Luck Bahati, G Luck G Bahati. Amezungumza mambo mengi sana ambayo yamemkumba katika safari yake hii ya usanii akiwa hapa mkoani Ruvuma, lakini vile vile akiwa huko Dar es Salaam na kwengineko alikokwenda kutafuta riziki yake. Basi Ruvuma TV tuko kuhabarisha umma, lakini vile vile kuburudisha umma. Nikusihi uendelee kutazama exclusive interview ambazo zitafuata. Pia endelea kufuatilia vipindi vingine vingi ambavyo vinaandaliwa na Ruvuma TV ndani ya Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Vile vile fuatilia katika mitandao ya kijamii Ruvuma TV katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ulikuwa nami Nancy Mbogoro. Until next time, shukran sana.